Kule jimboni kule Mbeya tumeona tume imegawa jimbo ambalo lilikuwa mbunge wake, na mwanzoni kabla ya kugawanywa kulikuwa na kelele kwamba mafahali tunaona mkoa wawili pale, yuko Sugu yuko Tulia, kama jimbo limegawanywa, ikitokea mnakwenda kwenye reforms, reforms zimepatikana, wewe utakaa wapi?
Sasa siwezi kwenda huko kwa sasa. Kwa sasa kilichopo mezani ni kudai reforms. Yaani siwezi kusema kwamba siku ya harusi nitavaa suti ya blue wakati sina hata mchumba. Unanielewa sio? Kwa hiyo kitu kilichopo saizi mezani ni no reforms, no elections. Tunaibeba hii ajenda, tunaipeleka kwa Watanzania, tunaipeleka kwa makundi mbalimbali. Tunashukuru sana namna ambavyo TEC wamepick na viongozi wengine wa dini. Tunataka wadau mbalimbali wenye sauti mkiwemo nyinyi waandishi kuendelea kupush hii ajenda ili ifikie matarajio au malengo ambayo yanaisukuma ajenda hii. Watu wapate viongozi waliowachagua, kwa sababu viongozi waliochaguliwa na watu huwa wanawajibika kwa watu, na hichi ndio tunachokitaka. Tunataka viongozi waliochaguliwa na watu ili wawajibike kwa watu.
Pamoja na kwamba ajenda yenu ya no reform imeeleweka kwa wananchi, lakini kwa serikali ambayo tunategemea, mnategemea hata nyinyi ichukue hatua, naona serikali kila siku imekuwa ikisisitiza kwamba reforms zimefanyika. Ikitokea serikali ikaendelea na msimamo huu huu, what next?
Si tuko kwenye vikao sasa, unataka kutu preempt. Kama tulivyosema hata awali kwamba tutakwenda kwa wananchi, tutarudi mwezi wa 5 kufanya tathmini. Tathmini hatufanyi kwenye mitandao au hatufanyi barabarani, tunafanya kwenye vikao kama hiki, na ndio maana viongozi tuko hapa kwa ajili ya kufanya tathmini. Tutatoka na chama kitasema tumefikia wapi na tunaendaje mbele.
Asante.